Zuia, piga kinachochelewesha, piga kinachokupinga, piga kilichofunga. Ukipiga kikianguka, unapata kilichozuiliwa. Ukitaka kutwaa vitu vya mwenye nguvu, kamata mwenye nguvu, funga kwanza. Ukishamfunga ndio unachukua vitu vyake. Kuna roho za vizuizi, yaani yenyewe kazi yake ni kuzuia. Kuna roho za kurudi nyuma ambayo kazi yake ni kurudisha tu nyuma. Unaokoka leo, unaanguka kesho, ndio kazi yake. Amen. Unapata leo, unapoteza kesho, yeye ndio kazi yake. Unaanza kujenga msingi, unakaa miaka 7, msingi haujaisha. Limitation. Hizo ni roho za vizuizi, zinakuwekea limit, huvuki hapa. Unanielewa? Unaolewa leo, unalia miaka 7 kwenye ndoa, huna furaha. Kuna roho imekaa hapo ili kukutesa. Kwa hiyo usiangalie maisha katika sura hii ya kawaida tu. Usiangalie watu katika sura wanazoonekana. Wangapi wakimuona mchawi hivi wanamjua kwa sura yake? Huwezi kumjua kwa sura yake, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho utalijua. Kuna majitu yanatembea, linacheka, linatabasamu, ukiliona unaweza hata kuchumbia rafiki yangu, lakini ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho lina kichwa cha nyoka. Inawezekana ukawa unapitia jambo fulani na usione vita yoyote katika mwili, lakini ikawa katika roho umeshambuliwa. Kwamba unaweza ukakuta tu kuna hili halijakaa sawa, hili halijakaa sawa. Ukiangalia huoni mtu yoyote anayefanya vita na wewe, lakini katika ulimwengu wa roho ikawa kuna roho tayari imekushambulia, kuna roho imeshakupiga eneo fulani, imepiga vitu vyako eneo fulani. Kwa ni lazima uwe smart katika roho kutambua na kuelewa namna ya kushindana katika ulimwengu wa roho. Mambo mengi unayoyaona kwenye ndoto ni halisi kabisa. Mwanangu, ukiota ndoto umekula kibao, usifikiri ni ndoto, wameshakupiga. Unaota jamaa amekushika anakutandika. Kuna mwanangu mmoja aliniambia, wamenichapa leo, nimechapwa fimbo, nimelia, hakuna mtu wa kunisaidia. Usifikiri ni ndoto, wamekupiga. Ni kweli umepigwa, ni kweli umepigika. Kuna wale wanaotaga, sijui kuna mwanaume anakuja analala naye, au kuna mwanamke anakuja analala naye. Spiritual, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu, hiyo roho imekuoa. Unanielewa? Na watu wanaopitia ndoto za aina hii, kama wameoa wana matatizo kwenye ndoa, kama hawajaoa wanachelewa kuoa, wanapata shida kuoa au kuolewa. Kila mahusiano yatakayoanza yanavunjika. Kila mahusiano yatakayoanza yanavunjika. Kwa nini? Kwa sababu kuna ndoa nyingine katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Huyu mtu amemilikiwa na mwanaume mwingine, amemilikiwa na mwanamke mwingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hawezi yule mwanaume mwingine aliyeko katika ulimwengu wa roho hawezi kumruhusu huyu aliyeko katika ulimwengu wa mwili ammiliki, amtawale mtu wake. Kwa unachokiona katika ndoto sio bla bla, ni halisi mwanangu. Kwa hiyo ukiota hela zipo.
Amina.
Halo. Haleluya. Wewe unaota unaokota hela, unaamka una hela alafu una relax. Pambana, manake hela zipo. Biblia inasema wewe ukitupa chakula nasi tunakiokota.
Amina.
Unaota unahesabu hela, mwanangu, vihela vyako ni visenti senti. Umeota unahesabu ni Simbas. Unaamka unaendelea kuhesabu bukubuku. Come on. Fanya vita, kuna hela yako mahali imezuiliwa. Kuna uchumi wako mahali umezuiliwa. Kuna fedha yako mahali imezuiliwa. Kuna baraka yako mahali imezuiliwa. Lazima upambane ili ichomoke pale ilipozuiliwa.
Zuiliwa. Ukiona hivyo, ingia katika ulimwengu wa roho. Piga, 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 piga. Piga kinachozuia, piga kinachochelewesha, piga kinachokupinga, piga kilichofunga. Ukipiga kikianguka, unapata kilichozuiliwa. Hey! Biblia inasemaje? Inasema hivi, hawezi akaja mtu mwenye nguvu alafu akaenda kuvitwaa vitu vya mwenye nguvu kabla hajamfunga yule mwenye nguvu. Ukitaka kutwaa vitu vya mwenye nguvu, kamata mwenye nguvu, funga kwanza. Ukishamfunga ndio unachukua vitu vyake. Unahitaji kuwafunga wale wanaozuia mambo yako, wale wanaozuia uchumi wako. Ukiwafunga ndipo unachukua uchumi wako, unaendelea na mapambio kwa jina la Yesu. Hey! Hallelujah. Sema power. Sema power. Lazima waachie. Kwa kila unachoona kwenye ndoto ni halisi. Kufundisha vita na kufundisha ukweli wa vita tulionayo.